Tarehe 27 nilienda Kaungu kuchaguana, nikachaguana mwendo wa saa 4 hivyo, nikaona brother yangu anaitwa Mboni, tukakaa hapo sana naye nikimngojea akuje achaguane. Hapo hapo mwendo wa saa 9 hivyo tukaona vurugu ya kiti, tukamwambia Mboni tuende sasa, kwa sababu hapo ni tunaona kuko na vurugu. Tukaenda upande wa chini wa boma ya Kenywa Ngonyo Molalai, tukaenda tukasimama upande huo tukiangalia, tungojee watu, mtu yule atakuja kutuchukulia miraa, kutununulia miraa. Hivyo hivyo tukaona watu wakikimbia. Hivyo nikaambia rafiki yangu tuende hivyo. Risasi ikarushwa juu juu, tukasikia sauti ya risasi. Ile tulienda hivyo, nikasikia mimi nimedungwa hapa na ikatokelea hapa, nikaona, nikasikia baridi mkono, ile ilitokelea hapa mkono. Nikamwambia mimi nimedungwa, lakini kuna wao waliona nikitiririka damu, ni watu wawili, ni msichana na mvulana mmoja, wakakuja wakanichukua. Huyo mama mwenye boma hiyo akanifunga na shuka hapa, na huyo mwingine akanifunga hapa na t-shirt. Nikaenda kwa barabara, nikaita brother yangu, nikaita ndugu yangu, akakuja kunichukua akanipeleka hospitali. Nikakuja, nikienda hospitali nikaambiwa siku kutengenezwa bila barua ya ombi namba. Nikaenda kwa police station nikapewa ombi namba, nikaenda hospitali wakanichukua nikatengenezwa. Jana tarehe 28 nikaenda Embu, nikapigwa picha na nikarudi hadi tena Chicago. Nikawapatia hiyo picha, wakaniona niko na shida ya mfupa uliguswa kidogo, na wakanitengeneza.
Makuthira atia?
Nilikuwa mimi nilikuwa karibu hapa, nikadungiwa hapa, nikiangalia hivyo hapa wakaingia nikaona.
Na kira kuvura kwa rithathi nyingi muno na ntigire undu ucio.
Mimi nilisikia risasi ilipigwa tatu. Mimi nikifanya hivyo, nikienda hivyo kuona rafiki yangu, nikaingia hivyo damu.
Nigutwarire thibitari no.
Nika.
Nigutwarire thibitari.